Inue Bwana wa mabwana, shangilia Mungu wetu leo, shangilia Bwana wa mabwana, shangilia, shangilia Mungu wetu leo, shangilia Bwana wa mabwana, shangilia Mungu wetu leo, Bwana wa mabwana, shangilia,
Shangilia tuleo, shangilia Bwana wa
Mungu wetu Amen. Karibu katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tupigie Mrs. Apostle makofi mazuri katika jina la Yesu. Ningependa kushukuru Mungu kwa kila mmoja ambaye amehusika kwa kazi njema, hata ushuhuda. Nimekuwa tu nikisikiliza na nasikia kwamba we are making a step forward, we are entering into the next level for the glory of God. Bwana Yesu asifiwe. Napenda tu uweze kuketi kidogo. I have a few things ambazo ningependa kufanya katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ni kuwapongeza na kuwashukuru na kwa wageni wetu kuwapokea rasmi wale ambao wamesema kwamba wangependa kujiunga nasi ili tuweze kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nitawaomba tu wale ambao hawajaweza kujiandikisha tuweze kumkuta secretary na kujiandikisha mahali pale, na itakuwa vizuri na itampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ninapenda tu kuweka emphasis kidogo kwa praise and worship team ya kwamba tunapenda kuwasaidia kama kanisa ili praise and worship team iwe na siku na wakati wa kujiandaa kusifu na kumwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo, siku ya leo kuna kitu tutafanya ili tuweze kuingia the next level. Mwalimu wetu ambaye anafundisha wana youth amesema angependa kuwa na nyinyi in praise and worship. Kwa hivyo immediately after service atakuwa hapa, ataweza kujipanga na nyinyi muweze kuona siku gani mnaweza abudu pamoja na vile mnaweza kuwa na siku ya maombi na itampendeza Bwana. Jambo lingine ni kwamba church security, ninapenda nione wale vijana ambao wanasema ya kwamba wataweza kutusaidia kwa ulinzi. Mnajua hapa hii barabara kunapita lori na mimi ninawajibika, niko responsible kwa serikali na kwa Mungu kuchunga watoto wetu. Vile tulisema watoto warudi kanisani, kuna mambo ambayo tutafaa kuangalia. Jambo la kwanza ni kuangalia mikakati ya COVID-19 kwa sababu ugonjwa uko na tungependa watoto wetu wasiingie katika hatari hiyo. The other thing ni kwamba kuna gari barabara hii inapita lori na some of the drivers ninaona ni kama hawawezi hawaelewi hapa kuna watoto wengi. Kwa hiyo because of that tunapenda security yetu ya kanisa ikuwe very tight so that watoto wetu wasikuwe katika hatari. Pia ninaona ya kwamba tuna ushering team na ninapenda sasa kuanzia leo tutaanza some trainings za ushering, na hao ushering watakuwa wanasimamia department hiyo ndani ya kanisa na nje ya kanisa na kwa mikutano yetu. Now keeping in mind that we have ordination ahead of us, tunapenda ushering ya kanisa pia tujue ni nani na nani amejitoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi pia kama mchungaji nimekuwa nikiangalia sana kuhusu utendaji wa kazi wa Mungu, na nitakuwa kila wakati tunapatia ama tuna appreciate ama tunafurahia yule ambaye anajitokeza. Si kusema kwamba hatufanyi kazi sisi wote, lakini at least kuna yule mwenye anatokea na anaonekana anasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na viongozi wa kanisa mtaniambia kama ninaangalia vizuri kila wakati. Praise the Lord. Amen. Pamoja na hiyo niko na Biblia. Kuna mtu aliniambia haya hajui pale naweza pata Biblia nzuri, na nikajitolea na nikawaeleza ya kwamba mtu akiwa na pesa kiwango tunaweza muongezea. Na kuna mama wetu mmoja, Mama Fredi, alinituma Biblia ya Kiswahili na niko nayo. Nataka kuentrust mama kanisa uweze kumpelekea kwa sababu sijamuona for 2 weeks, alafu tutafuatilia hiyo mambo ingine. Tumpigie makofi anapokuja kuchukua.